Na mtazamaji, tukianza taarifa zetu jioni ya leo ni kwamba mbunge Webuye Magharibi Dan Wanyama sasa anadai kwamba kumekuwepo na njama ya serikali ya Rais William Ruto kupinduliwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa waliowatumia vijana wa rika ya Gen Z kuandamana na kusababisha uharibifu mkubwa nchini. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Webuye, Jeremiah Wekesa, anatukunjulia jamvi la TVmagharibi wikendi na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Bituyu iliyoko wadi ya Sitikho eneo bunge lake baada ya kufungua rasmi madarasa yaliyojengwa na hazina ya NGCDF eneo hilo, Wanyama amewashutumu baadhi ya viongozi hao ambao waliwachochea vijana ili kuvamia baadhi ya majengo ya serikali ikiwemo bunge la kitaifa, huku akiwahimiza vijana kusitisha maandamano hayo baada ya Rais Ruto kuangazia masuala yao.
Wakora and the leaders wa upinzani akiwemo rais mstaafu, and I'm not afraid to say this, akiwemo rais mstaafu walikuwa wanataka kupindua serikali the following day, lakini sisi tukasema kwa sababu tunapenda nchi yetu, na hii nchi ikichafuka, whether you voted yes or you voted no, tutazama wote.
Wanyama hata hivyo amewakashifu baadhi ya wabunge wa upinzani wanaojigamba kwamba hawakupigia kura ya ndio mswada wa kifedha wa mwaka 2014 uliotupiliwa mbali na rais, huku akiwataja kama wanafiki na kudai kuwa baadhi yao walihusika katika urekebishaji wa mswada huo.
Mswada ukishaletwa bungeni, Clerk of the National Assembly anaipeleka kwa kamati inayohusika ambayo ni kamati ya finance. Hiyo kamati, wanachama wa hiyo kamati wanatoka pande zote. So collectively, the Azimio members of parliament cannot run away from this bill because they were part and parcel of the people who interrogated the bill, the issues that need to be tackled by this government. And there is no way you can applaud the budget estimates and then refuse to pass the finance bill, because there are two things and they are in one. That it is the finance bill that facilitates the budget. And in the budget, there was the recruitment of 20,000 teachers.
Hata hivyo, muungano wa KNUT wakiongozwa na kiongozi wa wanawake kaunti ya Bungoma Metri Narabu wamepuuzilia mbali madai hayo, wakilaumu serikali kwa kupanga njama ya kudhulumu Mkenya.
Tusidanganyane, let us call a spade a spade and a spoon a spoon. Sisi tusidanganyane, wacha turudi kwa meza na tujiulize, where did the rain start beating us? Watu wa 10 hawawezi kukua wrong na watu wawili wakuwa right. Hakuna, kwa sababu wengi wamesema ni mbaya. Kwa nini wachache mseme ni nzuri? Kwa hiyo wacha turudi kwa drawing board.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti.